Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi msikilizaji popote ulipo, jina langu nafahamika kama Mohamed Saha, ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka wa 2023 mchana tuliojaliwa na Jalu Jalali walikrami tuweze kuzama kwa yaliyomo mchana huu wa leo.
Hii ni Mo TV.
Idara ya upelelezi wa jinai DCI imewakamata wahalifu sita ambao wamekuwa wakijifanya maprofesa ili kufyonza pesa kutoka kwa watahiniwa wa KCSE na wazazi wao. Wote sita wamefikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa kuchapisha taarifa za uongo pamoja na makosa mengine. Martin Mogusu aliongoza orodha ya wahalifu maarufu wanaoiendesha akaunti ya Telegram iliyopewa jina la The Teachers Update iliyokuwa inatafutwa zaidi. Kwengineko, wakazi wa Njiru walisema ya kuwa baadhi yao wamelazwa hospitalini kabla ya kufurushwa. Mahakama ya Mazingira na Ardhi iliamuru kuwa takriban ekari 1,000 za ardhi hiyo ni mali ya aliyekuwa mbunge wa Starehe marehemu Gershon Kirima. Wanaitaka mahakama kusitisha maagizo ya kuwafurusha, wakisema wako katika hatari ya kukosa makao kutokana na mvua hiyo. Kwingineko, eneo la Garissa, picha za barabara mpya ya Garissa huko Modogashe iliyowekewa lami zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii baada ya sehemu yake kusombwa na mafuriko. Mafuriko hayo yameripotiwa kusababishwa na mto wa msimu wa Koriale uliopasua kingo zake kufuatia mvua kubwa iliyonyesha mkoani humo. Wakenya wengi mtandaoni wamemtaka waziri wa barabara, uchukuzi na ujenzi wa umma Kipchumba Murkomen kuwachukulia hatua waliohusika katika ujenzi huo.